Bwana Salamba TV tumefanikiwa kufika ofisini kwa Chifu Nzobane Kamazumfera Dominic Salamba. Kubwa kabisa tunaenda kuzungumzia usajili, ni wakati wa dirisha dogo hili. Kuna mengi yameweza kutokea huko. Swali langu la kwanza kwa Chifu Nzobane Kamazumfera ni Chifu.
Yes.
Vipi bwana Chama, tayari unyamani au nini kinaendelea?
Nafikiri ishu ya Chama ilikuwa imeanza muda mrefu.
Ndio.
Baada ya kwenda Singida, bado Simba walihisi kwamba wanahitaji msaada wake, kwa sababu ukiangalia nyota ambao wako nao au ambao wamewasajili wanafikiri hawafikii ule uwezo ambao Chama alikuwa nao, na wakaona kitu pekee cha kufanya ni kuweza kumrudisha ili walau aje kuongeza kitu. Kwa hiyo ni usajili ambao ulianza muda mrefu, lakini kama vile Singida walikuwa hawako tayari, lakini siku za mwisho hapa nafikiri kwamba wamekaa sawa, na leo au kesho wanaweza kumtangaza kwa dili ya mwaka mmoja kwenye klabu tena ya Simba. Kwa ni dili ambayo saizi iko open, nafikiri iko still smart of kuja ku announce tu kwamba lini wanaweza kwenda kumtangaza.
Sasa swali langu kabla sijaenda kujua kiufundi atawasaidia vipi Young Africans, Simba Sports Club mlazi. Singida na Simba uhusiano huu umeanza lini Chifu? Tupe za ndani.
Nafikiri changamoto kubwa ni sijui sema ni waandishi, yaani ni opinion. Singida kama unawafuatilia sio leo sio jana, wamekuwa wakisaidia timu kubwa. Yaani wanachokifanya wao wanasajili nyota wengi kutoka watu tofauti tofauti, alafu wakifika wako tayari kuwaachia kwa makubaliano, wakati mwingine sio kwa makubaliano. Ukiangalia si mara moja. Leo nazungumzia Yusuf Kagoma. Ni ilianzia kwenye Singida hizo, akafika Simba katika utaratibu ambao wameelewana na baadaye wakaja wakamchukua. Unazungumzia Soa, ametoka Singida amekuja Simba. Na hapa katikati alikuwa anataka mchezaji mwingine, nafikiri ni Chuku, sababu Chuku. Na yeye nafikiri kaenda, lakini hawakukubaliana. The same to Yanga. Kwa hiyo imekuwa ni timu ambayo imetengeneza mahusiano na imejipambanua kuhakikisha kwamba yenyewe inakwenda kuwa kama ni feeder kwenye hizi timu kubwa pale ambapo wanakuwa wanahitaji. Wakati mwingine wanazungumza kwamba tumemtoa mchezaji bure, lakini wakati mwingine wanatoa kwa mkopo ili baadaye biashara iweze kufanyika. Kwa hiyo ile dhana ya kwamba Singida anafanya biashara na Yanga tu sio kweli. Leo utakuwa ni shahidi Nickson Kibabage anaona ametoka Yanga ameenda Singida, leo ameenda Simba kwa makubaliano pande ngapi? Ya pande mbili. Kwa hiyo nafikiri ni utaratibu tu, unaona. So tena tunaweza kuona alitoka free bila gharama yoyote kutoka Singida kuweza kwenda Simba. Kwa hiyo hii dhana ya kwamba pengine Yanga anakuwa akinufaika ni dhana ambayo watu wanajaribu kuitengeneza kwa maslahi yao binafsi, lakini kimsingi ni biashara ya mpira. Alafu issue ya kunufaika au kuto kunufaika inategemea na wewe mwenyewe, jicho lako limeona vipi, na wewe ambaye unakwenda kumchukua atakwenda kukutumia. So ukizungumzia leo hii pengine Yanga anufaika, lakini pia nao Yanga ameweza kuwapili Singida, si mara moja, si mara mbili, ameweza kupatia nyota. Leo tunazungumzia hiyo Chama, tunamzungumzia Aucho, nyota ambao wakina Kaseke, wakina Metacha na wengine wengi ni nyota ambao wametokea Yanga wakaenda wapi? Wakaenda Singida. Huyo Nixon ambayo ametoka Singida ameenda Simba. Kwa hiyo nafikiri ni biashara ya mpira, wameamua kuwa na staili yao tofauti, kwamba wanachukua nyota wanakuja wanaongeza thamani, baadaye wanakuwa wanawauza.
Sawa. Sasa tukirudi moja kwa moja kwenye upande wa kiufundi, Chama tunaona kama Simba anarudi nyuma hivi. Shida nini Chifu, unavyoiangalia Simba? Kwa sababu wanazunguka tu na wachezaji wao wale wale. Chama alipita, walimbeza kwamba ana spidi, ana mchango wote. Tumeshuhudia kwenye dabi zote ambazo amecheza dhidi ya Young Africans. Hatukumbuki lini Chama aliweza kufanya vizuri ukiachana na ile 4-1 kwenye dabi zote Chama imekuwa down mbele ya Young Africans. Kwa hiyo naona Simba wameamua kumrejesha tena, ni kama wanazunguka pale pale, hawapigi hatua.
Nafikiri mara ya kwanza kutoka hizi taarifa za Simba kumhitaji Chama, nilikuwa mtu wa kwanza kuzungumza kwamba ni biashara ambayo haiendi kuinufaisha Simba, isipokuwa anakwenda anakwenda kunufaika Chama. Kwa hiyo Chama ndo anakwenda kuwa mnufaika, yani sio mutual business, kwa maana kwamba both sides zinakwenda ku benefit. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia utofauti wa Simba na Yanga kwenye siku za karibuni upo katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni ile strategy au method au system ambayo wanatumia kwenye kusajili. Yanga sasa wameamua kumwacha mtu mmoja tu ndio aweze kusajili, rais wa klabu. Kama kuna maneno mengine atatoka, maana yake atakuwa ni technical ya ndani, lakini kinara ambaye tunajua anasajili kwa huyu mmoja. Ina faida lakini pia ina hasara zake. Lakini kwa maana ya faida ni kwamba inakwenda kupunguza kwa kuna miruzi mingi kwenye kipindi cha usajili. Kwa maana kwamba huko nyuma Ukashangaa wanasajiliwa wachezaji, huyu kasajiliwa na Nalinga, huyu kasajiliwa na Diego, huyu sio msajiliwa na nani. Kwa hiyo mwisho siku mnakosa kuwa na mwelekeo mmoja. Kwa hiyo walichoamua kwamba mawazo yote yatachukuliwa, yatapewa kwa benchi la ufundi, yatapewa benchi la ufundi, yanakwenda kwa rais wa klabu, na kwa sababu naye ni mtu wa mpira na ana network nyingi, yeye anakwenda kuamua, na kuna wakati anachukua mwenyewe jukumu la kuweza kwenda. Kwa hiyo kwanza imekwenda kupunguza zile kelele. Kwa hiyo hivi ukiona Yanga inafanya vibaya kwenye usajili, hakuna mwingine wa kumzungumzia. Huwezi kumzungumzia sijui Ngai, huwezi kumzungumzia sijui labda sijui Munili au sijui nani yoyote au sijui CEO, unajua Engineer Hersi hapa amechomesha. Na ikitokea amefanya vizuri, yeye ndiye amefanya kazi. Kwa hiyo hili imewasaidia kuweza kuongeza ufanisi, lakini pia kupunguza kelele kwa mashabiki. Simba bado system yao ni kama ile ya Yanga ya zamani, kwa maana kwamba mpaka watu wakae huko nyuma tulikuwa tuna kamati za usajili. Ukifika tu muda wa usajili inaundwa kamati. Lakini kuna wakati ilikuwa inaundwa kamati sio kwa kuangalia watu wa mpira, unaangalia mtu mwenye fedha, si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ile wakati mwingine ilikuwa tu okay, sawa ana fedha, lakini ana huo uelewa wa mpira kwa kiwango hiko, ameweza kufuatilia, au naye anaangalia kwenye YouTube, anaangalia kwenye media, anasajili watu kwa mashaondoa. Kwa hiyo ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili ambayo nimeiona ni kwenye namna gani ambayo timu inaweza ikariski kuweza kusajili au kuacha wachezaji. Simba amekuwa ni mgumu kuacha nyota wao vipenzi ambao yuko nao kwa muda mrefu, anazunguka mule mule. Yanga wameshaondoka huko. Kumbuka Yanga wakati wanaachana na mtu kama Bangala. Bangala alimwacha Yanga ipo kwenye kiwango ambacho angeenda Simba angecheza, angeenda Azam angecheza, lakini wakadecide kuweza kumwacha. Yanga alienda kumwacha Juma Shabani akiwa bado kwenye ubora ambao yuko nao. Walimwacha Mkokoto Nombe wakaachana naye na nyota wengine wengi ambao waweza kuwaacha. Juzi hapa kati wamekuja kumwacha Aucho na Chama kwa sababu siku ambayo waliondoka, kwa maana hii waliwaamua kuachana nao. Sawa, mikataba yao pengine ilikuwa inakwenda kwenye kuisha, lakini wangeweza kubakia nao na kuongeza. Lakini walivyoacha Yanga ikaanza kidogo kuyumba na watu wakaanza kuhisi kwa pengine Yanga baada ya kuondoka Aucho itakuwa ni shida, lakini wameacha wakapambana. Leo wanakuja wanapata Damaro, wanamchukua Duke Abuya, yaani kama ilikuwa kama ni unamchukua Duke Abuya Singida, unamwacha Aucho, unakuja kwenye timu yako, anakuja na kliki, una Maxi, una Mudathir haya, timu imekuja iko stable, na wanakuja wanamchukua Damaro. Leo hii tena huwezi kuona gap ya nani la Aucho. Kwa hiyo watu fikia tu wameshakwenda wamesahau. Yanga wamekwenda wanaachana na Azizi, sawa, hata kama ni biashara, lakini kama waliweza kumretain kwa muda ambao walikuwa wanamtaka Mamelodi, wakaja wakaachana naye. Sawa, leo wanakwenda wanachukua wakina Okero, wanachukua kina Depu, baada ya muda tu utakwenda kusahau hiyo gap. Kwa hiyo lazima timu ya mpira wa miguu ifike hatua uweze kujua ni wakati gani wa kusajili na wakati gani wa kuacha, na uwezi kujua wakati wa kuacha kama hauna uwezo wa kuangalia ile trend ya mchezaji. Hautakiwi umwache mchezaji akiwa yupo kwenye climax, yaani akianza kwenda kwenye decline phase. Maana kuna eneo la kwanza unakuwa akiwa kwenye peak, lazima uwe na calculation za kuweza kuona hapa atakaa muda gani. Wewe muda wa mwisho unapofika unaachana naye. Si unaelewa? Ndio maana ukiangalia Aucho na Chama baada ya kwenda Singida yale makali yao yamepungua. Si unafuatilia? Yaani kwanza sio regular starter, lakini hata kwenye mechi ikicheza hatuoni yale maajabu. Lakini Simba wameng'ang'ania sana Okwi. Okwi wanaenda Yanga wanang'ang'ania tu, yaani bado wanaamini kwamba Simba bila Okwi haiwezi kwenda. Miquissone ametoka amekwenda amerudi, bado uwezo wake umeshuka, lakini bado kaang'ang'ania mpaka ifika hatua yani no any no way. Na sio ng'ang'ania bure, aleo hii Chama. Sasa ukiangalia sawa, inawezekana pengine nyota ambao wako Simba hakuna ambaye ana kiwango ambacho pengine kinafikia kama cha Chama, kwa maana ya experience wise, kwa maana ya mafanikio au hata ubora katika eneo la mwisho. Lakini je, huyo Chama ambaye anakwenda kumchukua ambaye yuko tofauti na Simba anaweza kupata nafasi Yanga na Azam na Singida kwenyewe huko? Kwa hiyo inawezekana akawa bora kuliko nyota ambao uko nao kwa sasa, lakini atakusaidia kwenda kufight kupata ubingwa. Leo hii ukimchukua Chama kenda Yanga anaanza? Hawezi kuanza definitely. Akienda Azam hawezi kuanza definitely. Hasa unamchukua nini? Na wewe unakwenda kugombea ubingwa. Kama Simba angekuwa anagombea ubingwa na Namungo na JKT na Coast na Dodoma, Simba Yanga na Azam hazipo.
Ungesema namchukua Chama kwa sababu quality yake huwezi kuikuta Dodoma Jiji, huwezi kuikuta Namungo, huwezi kuikuta Coastal Union. Kwa hiyo namchukua aje kuongeza nini? Quality. Lakini unakwenda kumchukua mchezaji ambaye kwenye watu ambao unawania nao ubingwa hawezi kwenda kubata nao. Maana yake unakwenda kuongeza hamna kwenye timu yako. Ni kama ambavyo umeenda kumchukua Nickson Kibabage, unakwenda kuachana na Mohamed Hussein, unakwenda kuachana na yule beki alikuwa ni Nouma, Valentino Nouma, unakwenda kumchukua Mligo na leo unakwenda kumchukua Kibabage. Watu ambao ukiweka na Mohamed Hussein na Nouma hawezi kukompiti. Kwa hiyo kuna sehemu kuna shida, kuna sehemu kwa changamoto. Kweli kama wanakuwa wanapiga mark time na usajili huu, maana yake unakwenda kumnufaisha nani? Mchezaji. Hasa badala tu ya kusajili, bali ulikuwa unaweza ni bora uka accumulate funds ukaenda kuchukua watu wachache katika msimu mmoja wakakusaidia kuongeza kitu, msimu mwingine ukaenda kuongoza. Yaani sio rahisi Simba leo hii ijengwe katika dirisha moja la usajili, haiwezekani.
Sawa Chief, tunamaliza na hili. Umezungumza kwamba usajili huu unaenda kumnufaisha zaidi mchezaji, na Chama ni moja kati ya nyota ambao inabidi hela itoke ndio akupatie huduma. Kwa unavyoona hamna hapo kama kiasi gani kimekatika hivi na mshahara usiopungua kiasi gani?
Na mimi kwa mawazo yangu nafikiri kwa yule aliyofikia Chama huwezi kumsajili chini ya milioni 100 kwa mwaka mmoja. Yaani maximum anaweza akataka milioni 200, 150 mpaka 100. Sio chini ya hapo kwa mwaka mmoja. Na huwezi kumpa mshahara chini ya milioni 10 kwa sababu ambayo alikuwa amefikia. Sasa ukiangalia kwa mawazo yangu mimi, ukiangalia sasa hizo cost anakuja kufa kitu gani? Alafu je, umemsajili kwa ajili ya ligi au kimataifa? Kwa pesi yake hatumzungumzii kwamba ameshuka kiwango. Issue kwamba umri ulifanya nini? Umesogea. Yaani kwa hiyo hii hatumlaumu kwamba hana kitu kipya. Age yake inamfanya ashindwe kutoa kitu kipya. Kwa hapa issue ni issue ya age. Ni kama leo uanze kulaumu Ronaldo au Messi. Yaani kuna vitu hawezi kufanya kwa sababu age yake fanya nini? Imesogea. Kwa hiyo mimi binafsi nafikiri ni biashara ambayo anakwenda kunufaika Chama moja kwa moja, lakini sioni Simba ikinufaika. Ni kama ambavyo alimchukua Miquissone akakaa akuja kuongeza kitu na baadaye akaondoka akiwa hajawasaidia chochote kwenye timu yao.
Chifu, sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante.